To my channel. And also press this bell icon.
Dogo ametoka Muhimbili miaka miwili unampeleka katika ile timu. Watu na kesha usiku kucha tunasema tunamsubiri MVP, yani Kilibangala ndio wao wameenda kumsubiri mtu anaitwa Baleke ambao kule Mazembe amtoka mkopo. Brother, standard ya ligi kuu Tanzania bara kufika nafasi ya 5, mchango mkubwa ambao wamefanya Yanga, wangefanya wao. Hii taifa singetawalika. Kila sema angebandika matangazo, sisi tumefanya hivi, lakini tumefanya nafasi ya 5, hakuna tunavyotamba. Lakini tumwambia katika hii miaka mitatu ya corona unavyoenda katika mashindano kule, sisi bahati nzuri au bahati mbaya tulikuwa tunachora ramani yetu. Tushachora ramani. Na bahati mbaya katika kundi lao jinsi alivyopita, wewe unafahamu, kundi lao la marofa wengi, pamoja hata ni rofa mkubwa, lakini marofa hakupita katika zile njia sahihi ambao wenzake wamepita. Raja mwaka jana msimu uliopita nusu finali, uongo kwa kabingwa. Vipers kampiga Mazembe ambayo yuko nafasi ya 7 na Afrika. Umeelewa? Horoya kampiga Aseki ambao Aseki kamtia Simba kule goli 3. Kama hapa 3 hapa 3-1. Kama ingekuwa knockout Simba angeondoka. Wenzake wamepita njia ngumu, yeye kapita njia mchekea, lakini anakuja kuwatambia watu. Hiyo ndio sisi tunasema bwana, hii hatutaki. Kwa sababu gani? Wewe njia ambayo unapita kwenda hatua makundi, haukupita njia ngumu, umepita njia rahisi. Sasa hivi nathibitisha katika kundi lao mjanja mmoja tu Raja, wale marofa wote wawili, yeye ndo kubwa jinga toka beba wenza. Ndio kaka brother. Sasa wakutamkia.
Wanasema lakini mechi ya kwanza wenyewe wamepoteza, walicheza mpira mkubwa Simba. Wanasema akija hapa Horoya achomoki, Vipers achomoki pia.
Kaka nakwambia kitu kimoja. Huu uwanja Mkapa niwaambia. Uwanja Mkapa una mageti karibia 7 pale. Ukisema achomoki mtu atoki, wewe unajua mageti yale. Blaza, umeona askari wale wameajiliwa kwa ajili ya kulinda wenzake wanafanya mazoezi, wao wanalinda uwanja. Uwanja ndio unacheza. Jana umekuja na gari hapa kinyume nyume, yani Afrika umeona kabisa Aibu, yani mambo ya kishirikina wanaendekeza kwa kusajili.
Aibu kabisa.
Wenzako wanasajili wachezaji ambao watapata matokeo, wana mimi azia shiki. Na kesho kafu watatoa taarifa, watapigwa faini. Kwa sababu gani? Kama waweza kuchoma Afrika Kusini dola 10,000 wakapigwa faini, sembuse hapo kuja na gari kinyume nyume. Yaani unakuja nyumbani kwako, unakuja gari kinyume nyume, unaenda kule unamwaga maji. Ni upuuzi ambao katika dunia ya tatu hatuwezi kubaliana nao. Ni lazima nyinyi waandishi, si ndio? Nyinyi waandishi mtaka mtusaidie, mwambie haya mambo wenzenu mnayafanya katika jamii ambayo sarabika kama Tanzania, hawezi kufanya upuuzi kama huo. Kwa lazima tuambie katika msimu huu. Na mimi nawaambia makosa ambayo mmeyafanya kwa usajili na makosa ambayo mmefanya katika uchaguzi, mmemchagua Mangungu. Yule Mangungu na Mo, baba mmoja mama Mo, mtateseka miaka 5 tena. Hatapata kombe chochote. Simba sasa bingwa mtetezi wa Mapinduzi. Analo ile kombe?
Amechukua.
Nimekuuliza analo ana?
Hana.
Kwa maana yake kombe ambalo kwa tetea amepoteza, si ndivyo? Kwa amebakisha makombe mengine maana kacha ligi tushamaliza, ngao jamii tushamaliza, effort tushamaliza.
Mwalimu shajitangaza mabingwa wa ligi kuu tayari.
Kaka sisi tunamdunda yeye, tunamdunda nani? Nani pointi 6 nane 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 hataweza kuzivuka hizo.
Wanasema bado mna kimbembe naye, lakini bado mna kimbembe pia na KMC.
Kaka nataka ufahamu timu ambayo tumefunga mara nyingi duniani tuongea kumbwa hili ni Simba. Timu ambayo tumefunga magoli mengi duniani tarehe 17 mwezi wa 4 1968 tuwapia goli 9-1 pale Mzizima. Yaani timu ambayo tumefunga magoli mengi duniani ni Simba. Timu ambayo imetupa makombe mengi duniani ni Simba. Sasa mimi kwangu ni brother, mimi ni next level, Simba ni baba level.
Bana, okay.
Haina shida.
Tumalize na hii hapa. Wakitoka hapa Simba anacheza na Azam FC. Mechi iko Jumanne. Unahisi itakuwaje?
Niwaambie kitu kimoja. Msimu huu Azam wakijikaza.